Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya ushauri swahiba wangu Rahim Balu, lakini vile vile wajumbe wote wa bodi ya ushauri wa skuli hii ya Lira, mkurugenzi wa skuli mama hapa, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Michezo ya Zanzibar, kiongozi ambaye michezo yote hapa Zanzibar unasimamia wewe, naomba usimame watu wakuone. I'm doing that with purpose. Michezo yote ambayo mnafanya, this is the guy. Mwenyekiti wa kamati ya wazazi Bi Mariam, hongera sana, pamoja na wazazi wengine, ndugu walimu, ndugu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Lira oye! Hebu pigeni makofi kidogo vijana. Lovely, mnanisikiliza. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana leo hapa asubuhi katika tukio muhimu na adhimu kwa ajili ya vijana wetu wa skuli ya Lira hapa Zanzibar. Lakini la pili vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi na management ya Lira kwa kufikiria kutualika sisi, hasa mimi, kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa shughuli hii ya pili, siku ya michezo ya Lira hapa uwanja wa Amani. Ama kwa hakika hamkukosea kwa sababu mbili. Moja, mimi ni mwanamichezo vile vile, lakini vile vile wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ndio yenye dhamana ya kisera ya kuratibu michezo yote Zanzibar. Kwa hiyo kunialika mimi, mmemwalika mtu sahihi kabisa. Asanteni sana. Ndugu wanafunzi, ndugu walimu, ndugu wazazi, naomba tuniseme kwamba sera ya michezo ya Zanzibar ya mwaka 2018 imeelekeza taasisi mbalimbali kushiriki michezo ikiwemo skuli. Kwa unatoa pongezi kwa uongozi wa skuli ya Lira kwa kutekeleza kwa vitendo sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 2018. Tuwapigie makofi wote.
Watoto kwa wazazi hata watoto.
Sera yetu ya michezo imeelekeza taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za binafsi, taasisi za serikali na skuli zote wape fursa ya kutosha wananchi kushiriki katika michezo mbalimbali kwa kadri ya uwezo wao. Na nyinyi mmeanza kuonyesha mfano, na hapa hapa nitoe wito kwa skuli nyingine za serikali na za binafsi waige mfano wa Lira kwa kuandaa siku maalum kwa ajili ya shughuli za michezo. Jambo jingine nataka kuzungumza ni kwamba Zanzibar tumeandaa mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya Zanzibar, ambao mpango huu umetokana na mpango wa maendeleo ya Zanzibar na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya miaka 30, inaitwa Zanzibar Development Vision. Sasa katika huu mpango na ile dira tumeelekezwa serikali kwamba lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, moja kati ya matarajio kwenye sekta ya michezo ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wana michezo wa Zanzibar wanashiriki katika michezo hapa ndani na michezo ya nje na hatimaye kupata medali za kimataifa. Ni imani yangu kwamba mabonanza kama haya, harakati kama hizi za michezo ambazo zinafanywa hapa Zanzibar zitaibua vipaji mbalimbali. Nimeona good dancers hapa walikuwa wanacheza, wapigeni makofi walikuwa wamecheza. Lakini vile vile hapa watatoka vipaji, wachezaji wanaweza kufanya michezo mbalimbali ambao baadaye wanaweza kujumuika na wenzao kwenye timu za taifa na kushiriki mashindano ya kimataifa na kuleta medali ya Zanzibar. Nawaomba sana viongozi wa skuli ya Lira tuendeleze shughuli za michezo katika skuli, lakini vile vile mshirikiane na serikali na wizara yetu itatoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya michezo na maendeleo ya kitaaluma yanapatikana. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 katika mipango yake ya miaka 5 imeelekezwa kujenga miundombinu ya michezo. Kama mnavyoona, serikali ilifanya matengenezo makubwa ya uwanja wa Amani, tumefanya ujenzi au matengenezo makubwa ya viwanja vya Mao, lakini vile vile hivi sasa tuna mpango wa kujenga miundombinu mingine ya michezo katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Katika ziara ya Mheshimiwa Rais hivi karibuni, wiki 2 zilizopita, aliahidi kujenga miundombinu ya kisasa na salama ambayo itasaidia sana vijana wetu mijini na vijijini kushiriki katika michezo. Kwa wale ambao wanaishi mjini sasa hivi, kama mnaona eneo la Matumbaku pale immigration imezungushwa mabati, tutajenga viwanja viwili vya kisasa ambavyo vitatumika kwa jamii hii ya maeneo ya mjini kufanya mazoezi muda wote, asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo serikali vile vile ina mpango wa kujenga miundombinu mingine. Tuna plani ya kujenga bwawa la kuogelea hapa uwanja wa Amani katika mwaka huu wa budget, kama kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Kwa hiyo vijana watapata fursa vile vile ya kufanya mazoezi ya kuogelea na pengine baadhi ya mashindano ya maskuli yanaweza kufanyika hapa hapa, kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika nchi hii. Michezo oye!
Lira
Serikali yetu vile vile tunajitahidi kupitia Baraza la Taifa la Michezo na idara ya michezo kutoa mafunzo mbalimbali kwa makocha na maofficials wa mambo ya michezo. Kwa unatoa wito pia kwa uongozi wa skuli ya Lira, yule sports officer afanye kazi kwa karibu sana na ofisi yetu ya Baraza la Taifa la Michezo pale fursa zinapokuja za mafunzo mbalimbali, na nyinyi tuweze kuwajumuisha. Tunataka kuona vipaji vingi vinatoka hapa Lira. Lira oye!
ndo kipaji cha watoto.
Tunataka kuona wanariadha, tunataka kuona footballers wazuri, tunataka kuona michezo wa badminton, cricket, hockey, kuogelea na kadhalika na kadhalika, netball, basketball wanatoka hapa. Sasa hivi tuna fursa, by the way, ya kupeleka vijana Marekani ambao wana sifa za kwenda kusoma kule michezo, lakini including basketball. Kwa hiyo kama mnacheza basketball Lira na kuna vijana ambao wana sifa na uwezo, tunaweza tukafanya scouting na ikitokea bahati vijana wetu tukawapa fursa kwenda kusoma nje ya nchi.
Tokomeza zero.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana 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 management na walimu wote kwa ubunifu huu. Nimeeleza kwamba pamoja na haya pia kuna matamasha mengine ya utamaduni mnafanya ambao pia yana fall kwenye wizara yetu. Mimi nadhani wizara yetu tufanye kazi kwa karibu na sisi kuwepo pale wizarani, tutatoa kila aina ya ushirikiano na msaada unaohitajika kuhakikisha kwamba shughuli za taaluma na shughuli za extracurricular activities zinafanyika kwa ufanisi mkubwa. Tukitaka pia ZBC iko chini yetu, tunaweza kupeni bonge mileage kama mna program maalum za michezo ambayo inataka wa recorded, aifanyiwe coverage maalum au promotion maalum ili kuona kwamba wananchi wengi wanapata fursa za kushiriki. Lakini vile vile naomba kuwapongeza sana wazazi, naona wamejitokeza kwa wingi hapa. Wazazi oye! Tuwapigie makofi wazazi wetu jamani. Hongereni sana wazazi,
Waje waje
mmenipa faraja sana. Mimi pia niliwahi kuwa mwenyekiti mjumbe wa kamati ya skuli, na si skuli moja tu, skuli ya serikali pia na skuli ya binafsi. Inataka commitment ya hali ya juu kwa wazazi kuwasaidia wazazi watoto wao, na sisi tuliosomea mambo ya ualimu wanasema kuna mafiga matatu ya mwanafunzi ili aweze kuendelea. Moja ni akiwa nyumbani na support anayopata ya wazazi, lakini ya pili ni mazingira ya skuli akipata support ya walimu, na ya tatu ni support yake mwenyewe na effort zake mwenyewe. Kwa hiyo wazazi kujitokeza kwa wingi hapa, mmeonyesha commitment ya kutaka kuona vijana wenu wanaendelea kitaaluma pamoja na masuala mengine ya kijamii ikiwemo masuala ya michezo. Hongereni sana wazazi.
Ndoto ndo kipaji.
Naelewa kwamba mambo ya sports yako katika curriculum ya Wizara ya Elimu na nyinyi mnafuata mtaala wa wizara. Of course dakika 40 hazitoshi kwa wiki moja, lakini kufanya extra curricular activities kama hizi zitawasaidia sana vijana. Na vijana kufanya mazoezi wanajenga miili yao, wanajenga afya yao, lakini vile vile literature zote zinasema kwamba ukifanya mazoezi unaamsha zaidi ubongo na unakuwa smart zaidi. Kwa vijana nawaomba sana muendelee kufanya mazoezi hata kama haimo katika programu hizi. Watu wanaweza kukimbia, wanaweza kufanya mazoezi mitaani, au kama skuli kuna boarding services wanaweza kufanya michezo pale pale skuli. Naomba nitoe wito kwa wanafunzi na wananchi wote waliohudhuria hapa. Kama mnavyojua, tuna jambo letu tarehe 23 Agosti, tujiandae kwa kuhesabiwa. Kila mmoja atoe ushirikiano kwa maafisa wa sensa watakaofika nyumbani kwa ajili ya kukusanya taarifa. Taarifa hizi ambazo zinakusanywa zitatunzwa kwa njia ya siri.
Na zitatumika na zitasaidia sana katika maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu tutakuwa na takwimu sahihi za kijamii na za kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo tutoe ushirikiano wa aina yake. Ni zoezi dogo halitochukua muda kwenye kaya moja au kwenye nyumba. Na ni siku ambayo inatokea mara moja kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, wanafunzi, msione tabu, tutoe ushirikiano na naamini zoezi hili litafanikiwa. Jambo la pili, naomba kutoa wito. Kama tunavyoelewa, serikali ya awamu ya 8 ina lengo la kujenga uchumi imara, na moja misingi ya uchumi imara ni kukusanya kodi. Kwa hiyo sasa hivi tunaponunua bidhaa kutoka kwenye maduka au kupata huduma mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunadai risiti za elektroniki na sio risiti za kawaida. Risiti oye! Kila malipo unaolipa kuna asilimia 15 inaingia serikalini. Kama ukinunua huduma alafu kuchukua risiti, mfanyabiashara amechukua asilimia 15 ya fedha ambayo ilitakiwa kwenda serikalini iweze kusaidia miundombinu mbalimbali ikiwemo elimu, barabara, afya na kuongeza mishahara kwa wafanyakazi. Kwa hiyo sote tunatakiwa kuwa raia wema, kudai risiti kwa mujibu wa sheria, na kama mtu hakutoa risiti usigombane naye, mripoti mamlaka zinazohusika, serikali itafanya shughuli zake. Lakini naomba niwakumbushe vile vile, kama na wewe umeenda kununua bidhaa hukudai risiti, kwa mujibu wa sheria unatakiwa kupigwa faini. Kwa hiyo sina hakika kama watu wamejiandaa na wako tayari kupigwa faini. Baada ya hayo machache, neno langu la mwisho, na mimi ni mwalimu, hili ni kwa management ya LEERA. Kitu kimoja muhimu sana, nawaomba sana, mkikifanya kitawasaidia sana kujenga heshima ya skuli. Safeguarding, kuwalinda wanafunzi from bullying, kunyanyaswa, kudhalilishwa na matendo ambayo hayastahiki katika jamii. Ni jukumu la kila mzazi, ni jukumu la mwalimu, ni jukumu la mwanafunzi mwenyewe kuhakikisha kwamba mazingira ya skuli na ya jamii yanakuwa salama muda wote. Na nawaomba sana pale ambapo mnaona viashiria vya bullying au za aina yoyote ya udhalilishaji, muweze kuchukua hatua mara moja. Ni afadhali kuripoti mapema kuliko ni kuliacha tatizo mpaka mwisho kabisa. Mambo ya safeguarding ni masuala ya kimataifa sasa hivi. Tunatakiwa sote kwa pamoja, serikalini, asasi zisizo za serikali na sekta binafsi, tuweze kusimamia kwa muda wote. Ni imani yangu kwamba tutalifanya hili kwa weledi mkubwa, na sheria zipo Zanzibar za kulinda wananchi. Kuna sheria ambayo inapinga unyanyasaji wa kijinsia na udhalilishaji, na kuna hatua kali zinachukuliwa. Na washauri sana walimu tulisimamie hili, na wazazi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanakuwa karibu na sisi, tunazungumza nao, tunapata ushauri wao, wasio watoto kwamba wanatuogopa wazazi kutueleza changamoto ambazo wanazikabili. Tukifanya hivyo, tutakuwa na jamii yenye afya njema, jamii yenye kujiamini na jamii imara ambayo baadaye vijana wetu hawa watakuja kusaidia katika uchumi wa nchi yetu. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba kutamka rasmi kwamba mashindano haya siku maalum ya michezo kwa skuli ya LEERA kwa msimu wa pili nimezindua rasmi. Michezo oye!